Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kulikuwa nimepiga namba ilikuwa imeenda kwa mtu mwingine, yule mtu tukawa tumetaniana kama yeye ananiambia bwana unayo nani wifi? Nikamwambia mimi sina wifi, wewe shemeji yupo? Yupo. Kwa hiyo akanambia nikutafutie, nikamwambia kama inawezekana nitafutie, tunataniana yani. Basi asubuhi yake tuposalimiana akanambia bwana, yule mtu uliosema nikutafutie nimempata. Nikamwambia mimi bwana katika zoezi hilo nilikuwa kama nakutania yani. Sihitaji. Akamwambia bwana hapo unapoongea sio, kwa sababu yule mtu mwenyewe yuko serious na nishamwambia yuko kamili. Mimi nikaanza kumdodosa huyo mtu kwa sababu hatujuani, hanijui, atanikubaliji vipi hivyo? Akaniambia sawa, kwa sababu sasa hivi kuna mitandao. Akamwambia kwenye mitandao, kwa sababu wewe simu unayotumia haupo kwenye Facebook, wewe mwenyewe sikujui na mimi unijui, je, huyu atanijuaje? Umeona? Basi ikawa tu ikaenda hivyo hivyo, tukatambulishana, tukaanza kudodosana nini, tukaanza kukubaliana kwenye simu. Baada ya kukubaliana kwenye simu, mimi nikatuma mshenga kwenda kule, akamwona yule binti, umeona bwana, kumuona yule binti, yule bwana akarudishia majibu, akaniambia bwana, binti nimemuona na barua ya posa nimeiacha. Nikamuuliza mimi yule kwa sababu sijamuona, je, ulivyomuona yani kakamilika? Akaniambia wewe kakamilika, sijajua asili ya ndani ikoje. Umeelewa bwana? Kwa hiyo yule bwana akafuatilia majibu kwa hiyo kakake anaitwa mganga yani. Umeona? Kufuata majibu akarudi barua ya posa yakaandikwa mahali mle, kwa sababu kwenye barua mle nikatuma nikaweka 50,000. Kwa hiyo ikaandikwa mahali mle 150,000 na ile 50,000 ikajumlishwa, yani 180,000. Umeona? Ikapangwa tarehe mwezi wa 5 tarehe 6 ni jana yani ndio nilikuwa kwenda kuoa. Kufika kule tukakuta mlango wenyewe umewekwa kufuli. Tunauliza majirani wanatukatalia, bwana hapa hakuna harusi wala nini. Hakuna harusi eh. Mimi nikamwambiaje, kwani mna uhakika hapa ndo mlipokuja kutuma barua? Wale mshenga anasema mimi na uhakika ndo hapa hapa. Umeona? Mimi nikapiga simu sasa kwa mlengo wale muolewaji. Nikapiga simu karibuni mara tatu inaita ipokelewa nini. Nikapiga kwa kaka yake, yani ndio shemeji yangu. Mara tatu karibuni haikupokelewa. Tukakaa kaa, baadaye nikapiga akapokea, ananiuliza huyo mshenga yupo hapo? Nikamwambia mshenga hapa hayupo. Mshenga sasa akaelekea wapi? Kwa mjumbe. Umeona? Kwenda kule akaja na sasa yule mshenga akaja na mjumbe pale, watu wakaanza kujaa, kila mtu anaongea la kwake, ile hela uliotoa mshenga nani yule shemeji yako kasafirisha vitu vyote hapa, kwa hiyo hapa hayupo. Sasa kwa sababu yule mshenga pale anapajua na chumba anakijua, akaanza kuchungulia dirishani, mbona vitu humu vipo? Kumbe yule kaka yake kaenda kumhamisha mama yake, watu wamemchukulia vibaya. Umeona? Wakati wako kwenye gari wanaenda kwa mama yake, ndo zinapigwa hizo simu. Bwana yule anamwambia mama yake, mama, hawa wauaji na hisi washafika hapo nyumbani. Kwa hiyo itabidi mimi nishuke nirudi nyumbani. Umeona? Kwa hiyo mama yake anamwambiaje? Bwana, twende ukapajue kwanza mimi napokaa. Alafu mimi nitakukodishia pikipiki, wewe utarudi huko. Kwa hiyo yule akafika mpaka kule, akakodishiwa pikipiki. Sasa baada anarudi kufika nyumbani kapitiliza, maana ni uoga yani. Atakuja kuongea nini na muolewaji kashaondoka, katoroka yani. Umeona? Basi sisi tukamtafuta namba ya mwenyekiti ikapatikana, akapigiwa mwenyekiti simu. Kupigiwa mwenyekiti naye atuambia mimi niko kituo fulani, kituo fulani. Tulikaa sana mpaka mwenyekiti kafika. Kufika pale tukamuelezea, bwana, hapa tulisi kwenye tukio tumekuja kuoa, lakini muozeshaji na muolewaji wote hawapo. Kwa hiyo tutafanyaje? Unatusaidiaje? Yule akachukua namba ya yule mganga akampigia. Kumpigia, uko wapi? Mimi niko sehemu fulani. Basi tukutane sehemu fulani. Tukatimuka pale sasa. Sisi tukafika kwenye Noah, kwenye gari yetu tulokuja nayo. Mara tu hata dakika mbili hajachukua, yule bwana alipita na pikipiki, yule mganga.
Kupita tu wale nani majirani wakasema, bwana huyu mnayemtafuta si huyu anapita na pikipiki. Itabidi sasa wakatuambiaje? Wanatuambia sisi toa 10,000 hapo tumfukuzie. Sisi tulienda na pikipiki moja, itabidi sasa wachukue pikipiki wamfukuzie. Kumbe yule alikuwa hana lengo ya kukimbia. Yule alikuwa anamtafuta mwenyekiti wayaongee yaishe. Itabidi mwenyekiti ampigie tena simu. Baada ya kumpigia simu akamwambia rudi nyuma, akarudi nyuma. Kufika pale yule bwana kweli wakamshika kama vile unavyoona mapolisi wamefanya tukio la ni baya, wamemkwinja nani pensi yake mpaka na fulana yenyewe. Umeona? Basi tukaja mpaka kwenye tukio la nani la kwenye noa yetu, tulitaka tumuingize kwenye noa tuende naye polisi. Kwa hiyo pale wananchi sasa wakagoma, huyu hapandi kwenye gari. Umeona bwana, ukawasa utata yani. Mimi kwa sababu nimetumia busara nikamwambia jamani, sikizeni, hapa tupo kwenye gari. Alafu hao wenyeji hao wako wengi, sisi wageni tuko wachache, wanaweza wakatufanyia kitu kibaya, wakachukua mawe wakapiga hii gari. Kwa hiyo tupunguzeni mkali, mwachieni huyo kwa sababu mwenyekiti kashafika, tujue tunafanya nini. Basi mwenyekiti alipofika, kila tukitaka kukaa sehemu watu wanajaa, kila kikao tukitaka kukaa watu wanajaa. Itabidi sasa hapo nani mjumbe akasemaje, pandeni kwenye noa, twendeni tukakaeni ndani kwangu. Tukafika mpaka kwake, akafungua geti, tukaingia ndani. Kuingia ndani, shangazi
Mhm.
kanambia tu kwa sababu mimi hapa nina ulinzi mkali, siwezi nikatoka hapa.
Kwa hiyo kwako ikawa ngumu kuonana naye.
Ilikuwa yani ngumu kuja kwangu mimi kuonana au sehemu yoyote ya kukutana labda kwenye kituo chochote kile. Yani hapo mimi nilipitiwa, sijapata muda kusema labda mimi nije kwenu kuja kumuona, kwa sababu tarehe zenyewe zilipangwa zipo karibu, na hata ndugu zangu walinioji hivyo. Unamuoa mwanamke umjui, unatakiwa kwanza umuone alafu ufuate prosesi zote. Lakini mimi nikasema kwa sababu nishatuma barua ya posa na mshenga alienda, mshenga nimemwamini. Baadaye ilipopelekwa mahali alienda kakaangu, na kakaangu mwenyewe alinioji hivyo hivyo, ni pale aliniambia unamuoa mwanamke mnawasiliana tu kwenye simu, je, unamjua kama ni jini au nini? Utajua utapataje utamu wa kumuoa? Nikamwambiaje, hii ni zoezi, kwa sababu wewe unapeleka hela ya posa hii mahali, wewe ndio utaniletea mimi jibu kama huyu mtu kakamilika au hajakamilika, kwa sababu mshenga aliniambia kakamilika. Kwa hiyo ni kama ni ndugu yangu, kwa hiyo natakiwa ni uniambie tu kama kakamilika au hajakamilika. Kwa hiyo yeye aliporudi kanipa matamanio kuniambia bwana, yule binti sijui ndani itakuwaje, lakini kakamilika, yuko vizuri, anavaa tu mavazi mazuri. Kwa huyo binti au mimi mwenyewe, mimi nina watoto wawili, sina mwanamke sasa hivi.
Mke
Kwani
Nimeoa mwanamke wa kwanza, niko kijijini, tumeishi, tulizaa mtoto mmoja wa kike amefariki, yani bahati mbaya, yani yule mtoto amefarikia tumboni, kazaliwa kwa operation. Mwanamke wa pili Dar es Salaam huku huku, miezi 7 mtoto kazaliwa njiti, kwa hiyo kakaa miezi siku 4 amefariki.
hauna familia.
Watoto hao wa ndani ya ndoa, lakini mpaka sasa hivi ninaye mtoto wa nje ya ndoa na mtoto wa nje ya ndoa. Na mtoto ana miaka karibuni 17, anamaliza darasa la 7 mwaka huu. Na mtoto kazaliwa mwezi wa 12 mwaka jana. Lakini sio mwanamke wa kuoa, wa nje ya ndoa. Mimi sasa hivi niko mwenyewe tu. Yaani hatujawahi kukutana sehemu yoyote, wala mimi labda yeye atumie simu ya mtu mwingine, lakini mimi sijawahi kumuona kwenye Facebook wala kwenye WhatsApp. Yaani pale sisi sasa hivi hatuhitaji kumtafuta yeye. Sisi tulikuwa tunamhitaji yule mshenga alienda kule kwa yule kaka yake, sisi ndio tulikuwa tunamhitaji yeye atupe yaani habari kamili, je, ndoa imekuwaje mpaka imevunjika, imekuwa hivi hivi. Kwa hiyo sisi pale tufanyaje? Tumeongea kwa sababu yule kazunguka zunguka akaja akajileta mwenyewe, watu wakamkamata tu kama nilivyohadisia. Tumefika mjumbe, mwenyekiti na baadhi ya watu natoka nao mimi huku, kuna bwana shehe mmoja na baadhi ya watu wengine. Tumeongea ongea pale mpaka imefikia kikomo hiko kusema tu mimi nitailipa hiyo hela, gharama ninayohitaji mimi. Kwa hiyo kasema tu mimi nitailipa ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki mbili nitailipa hiyo hela iishie.
Ni shilingi ngapi kwa jumla kabisa gharama?
460,000.
Mwanamke hajapokea simu, alopokea huyo kaka yake. Mshenga ni mzee wangu tu wa hiari wa huku huku mjini.
Wewe ni mtu wapi?
Morogoro.
Kwa hiyo.
Mshenga yeye alienda moja kwa moja kule. Kwenda kule akamkuta yule mlengwa anataka kuolewa na muozeshaji ni kaka yake. Huyo kaka yake ni kaka wa hiari. Yaani huyo kaka, huyo dada, yani huyo jamaa nani babake huyo dada ni rafiki yake. Umeona bana? Sasa kilichokutanishwa na yule bwana alikuwa anaumwa yule binti. Sasa yule baba yake akampeleka kwa rafiki yake, yeye ni mganga. Kwa hiyo alipomtibia, kwa hiyo akaanza kuzoeana kama mtu na dada yake. Kwa hiyo imefikia kipindi mpaka kwenda kutoa barua ya posa, yule akampigia baba yake kule. Akamwambia bwana, huku kuna hivi hivi hivi, je, nifanyeje? Kwa sababu yule kule akamjibu, bwana mimi kwa sababu wewe na mimi tumeanza urafiki muda. Kwa hiyo hii yote nakulizia umuozeshe binti, usiwe na wasiwasi wa nini. Anaongea hivyo na mshenga yuko pale pale. Mshenga yule anasema ah, hii ndoa bwana hii inawezekana baadaye ikawa ina matatizo. Mshenga akamwambiaje? Kama babake akulizia, we kubali tu. Umeona? Ndio hivyo ilivyokuwepo. Yaani huku tumeandaa magari, chakula nini, watu ndoka zetu kwenda huko kwenda kuoa.